Kijana anavyolipenda neno la kusafisha njia zake na kufuata neno na kulitimiza neno. Nimechukua pointi tatu na hizi pointi zote ni za muhimu sana. Kitu ya kwanza nataka kunena kuhusu neno, maana watu wameenda bila neno. Vijana wengi wameenda bila neno. Vijana wengi wanahangaika leo kwa sababu hawakuenda na neno, waliliacha neno pembeni, waliliacha neno kando, wakaenda kwa nguvu zao, wakaenda kwa elimu yao, wakaenda kwa umaarufu wao, wakaenda kwa ufahamu waliokuwa nao, wakawacha neno. So wakati waliwacha neno, leo ukiangalia maisha walioanza nayo walipokuwa na neno yamebadilika, si yale maisha walioanza nayo mapema. And that's why mtumishi wa Mungu Daudi akaandika neno hili akasema ya kwamba ni jinsi gani kijana anavyolifuata neno na kusafisha njia zake. Siku mpaka siku unafuata neno. Mahali neno la Mungu linasimama unasimama. Mahali neno la Mungu linaongea unaongea. Neno linasemaje? Mambo yametokea magumu ya kutisha. Mambo yametokea hujawezi kuyaongea. Wanataka kusikia wewe ni kijana utasema nini katika story hii? Imeshinda watu wote. Sasa nataka ukuje uongee hapo. Wanataka utasema nini? Utasema kando na neno ama utasema mambo ya neno? Na ndio unaona hata Yesu mwenyewe akiwa msalabani alisema, Mungu Baba, ninaomba ya kwamba mapenzi yako yatendeke. Haleluya.
Amen.
Siku amejaribiwa, amekaa na njaa. Biblia inasema alikuwa amefunga 4 days, siku 40 akiomba milimani. Amekaa milimani, ameomba, amesikia njaa. Shetani alikuja kumjaribu aondoe neno la Mungu. Aondoe neno la Mungu kwa Yesu. Shetani akakuja akamwambia kwamba badilisha hii mawe, maana umekaa na njaa siku 40 hujakula, mchana hujakula, usiku hujakula, saa hii uone saa hii 4 days, 40 days. Badilisha hii mawe iwe mkate ukule. Badilisha hii mawe iwe mkate ukule kwa sababu una njaa. Yesu aliambia nini shetani? Alimwambia kwamba hatutaishi kwa sababu ya mkate, lakini tutaishi kwa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Unamjibuje shetani wewe kama kijana wakati unajaribiwa? Unamjibuje? Unajibuje watu wa pembeni ambao wanakushawishi kuacha neno la Mungu uingie katika dhambi? Unawajibuje? Unawajibu kulingana na neno ama unajibu kulingana na maneno? Unajua kuna maneno na kuna neno. Ya wanadamu huwa ni maneno, lakini ya Mungu huwa ni neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kama unataka kuishi maisha mazuri ambayo itampendeza Mungu, lazima neno la Mungu liwe kwako.
Amen.
Neno la Mungu lisiondoke kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu akasema fuata neno katika vipindi vyote ambavyo unaishi. Fuata neno la Mungu, utakuwa salama. Kuwa na mpango katika maisha yako kama kijana. Na hii mpango unaipanga ukiwa na neno. Huwezi kuliwacha neno pembeni. Neno la Mungu unalitafakari. Neno la Mungu linakuwa ndio chakula yako. Neno la Mungu unaliamini. Unalitimiza neno la Mungu kila mara. Unalitimiza neno. Wacha niwaambie, kuna watu huku wanatimiza maneno ya watu, lakini kutimiza neno la Mungu ni ngumu sana. Unatimiza maneno ya familia yenu, utatimiza. Unatimiza neno la ukoo yenu, utatimiza. Unatimiza maneno ya boyfriend wako, utatimiza. Utatimiza. Lakini ikifika sehemu ya kutimiza neno la Mungu, wengi wanarudi nyuma. Kwa nini? Mwaje uliza hiyo swali. Mbona ikifika kipindi ya watu wanataka ufanye kitu fulani kwa familia, kuna neno limetokea katika familia, sasa watu wanataka wakutane wafanye. Watapigiana mpaka na simu waitane wakuje wakutane wawe kikundi, waongee na wasuluhishe ile neno. Lakini mbona ikifika mambo ya neno la Mungu watu wanarudi nyuma wengi? That's why Biblia inasema ya kwamba fuata neno la Mungu. Mambo yote unayoona haya yana mwisho wake, lakini neno la Mungu halina mwisho. Kwa hivyo wewe kama kijana unataka umpendeze Mungu, fuata neno la Mungu wakati wote.
Amen.
Usiku tafakari neno, mchana tafakari neno, tembea katika neno la Mungu. Praise God.
Amen.
Tembea katika neno.
Amen.
Tembea katika neno. Mimi nimeona vijana wengi leo wanatembea kwa neno kwa muda kidogo, muda kidogo sana. Yaani kuna kipindi anatembea katika neno, alafu baadaye anatoka analiwacha neno. Analiwacha neno. Sasa kama unaacha neno, nani atakusaidia? Ukiacha neno la Mungu, nani atakusaidia wewe? Maana hata Katika maisha yako, mwanzo wa maisha yako na mwisho wako, baraka zako ziko ndani ya neno.